Huyu ni Ndegwa tena, Joseph Destonian, na video nyingine hapa ya kuuliza binadamu tutachukua jukumu letu lini. Ni maswali nimeuliza kwenye video kadhaa kwenye YouTube. Angalia, tumetegemea wanasiasa watuongoze, tumetegemea wanakanisa watuongoze, tumetegemea wazazi watuongoze, tumetegemea watu wa mbinguni watuongoze, tumetegemea Mungu atuongoze. Lakini haya yote ukiangalia, hakuna uongozi wowote ambao unaendelea kwenye hii dunia, bali uongozi wa faida ya biashara na vile utafanya udanganyifu ndipo upate faida kutoka wanadamu walio hapa, ama wanyama, ama miti, mazingira, wanyama wa pori, maji, mafuta yaliyoko hapa, juu chini, upate faida. Kwa hivyo haya ndiyo matokeo ya dunia inavyoonekana saa hizi. Najua tulipoenda shule ama utaratibu wa masomo yaliyoko sasa ni masomo tu ya kukuelekezea wewe uweze kuwa mtumwa wa kazi, ama wewe uwe mtumwa wa biashara na kunyanyasa wengine, wanyama, mazingira, mimea na kila kitu chochote kilicho hapa ambapo kimepeanwa bure kama uhai. Angalia dunia yetu inazorota sasa, angalia nchi inazorota. Swali ni, tutakubali kuamka kutoka, tutakubali kuzinduka kutoka ndoto tunayoota pia mchana? Kwa sababu kama una dunia nyingine ama makao mengine akilini, kweli hayo makao ni ya kweli? Ni swali ya kujiuliza tu, kitu tunaita common sense kwa destiny. Tumedharau umbo, tumedharau mwili, tumedharau kilicho chote kilicho hapa ambacho ndicho cha ukweli, na tukaona elimu kama ndio bora kuliko kitu chochote kile. Ati mpaka unaambiwa lazima uwe usome mpaka upate degree na PhD, lakini ukiangalia hali inavyoendelea duniani, hata wenye masomo ama wenye kujua sana ya mbinguni, hakuna chochote ama mageuko ama mabadiliko yoyote yalipo hapa duniani. Tangu uzaliwe, tangu uje kwenye hii dunia, hakuna mabadiliko yoyote. Kama umezaliwa umaskini, unakufa umaskinini. Ni wachache tu peke yake ambao wanatoka kwenye umaskini. Kama umezaliwa kwenye utajiri, wewe uko set, na wale wengine wamekuwa sio watu ama chochote kile kingine ambacho kiko nje ya familia ama nje ya space yako sio cha kufaa. Tumeona kama ukubwa ndio wa maana sana kuliko kujali yaliyoko hapa ambapo mambo yanaendelea vilivyo. Angalia, njaa inaendelea, vita kutoka uzaliwe zinaendelea, na tumekubali wenyewe na kupatiana ruhusa na kibali, kwa sababu tunategemea kitu kingine kitusimamishie haya mambo. Ndipo maana hata tunakuwa na imani kwa ati mtu ambaye atatoka mbinguni aje kwenye wingu ndipo aweze kubadilisha ulimwengu huu.
bali wenyewe tumejitenganisha kabisa, tumebaguana kikabila, tumebaguana kirangi, tumebaguana kimasomo, tumebaguana kidini. Na sote tuko hapa, umbo ni lile lile, linasimama hapa. Mwili ni ule unaohitaji chochote kile kilicho hapa duniani. Ukiwa mgonjwa, hakuna ugonjwa wa dini, hakuna ugonjwa wa utajiri, hakuna ugonjwa wa masomo. Mwili ni ule ule. Ukipata ugonjwa masikini ama kilema ama mtu yoyote yule ambaye amejipatia ubinafsi akilini na kuona ni kama bora kuliko chochote kile, unakuja chini. Kwa hivyo daktari akikuangalia roho, anaangalia pia ya maskini ni ile ile. Kile kilichohitajika na mwili, maji, chakula, chote ni sawa, hakijali. Ukiwa tajiri huwezi kaa bila kula. Ukiwa masikini pia vile vile huwezi kaa bila kula. Ukiwa tajiri huwezi kaa bila hewa. Ukiwa masikini huwezi kaa bila pumzi. Kwa hivyo ni wakati wa kutoka akilini na kutoka yaliyopita, kwa sababu huu ni utaratibu ya waliokufa. Yale wale walitangulia mbele yetu na kawawacha utaratibu huu ambao kila wakati na sisi tuna introduce kwa watoto wetu waendelee namna hii. Tunakosa kujaliana hali kabisa. Tumekuwa mashini ambapo tunauana, tunachinjana, tunafanya kila kitu ambacho tunasema ni kizuri. Tunatishana, tunakuwa na uoga, hatuaminiani kabisa. Kwa hivyo ni wakati wa kuchukua jukumu kama wewe kweli hujapotea, kwa sababu kweli hatujapotea, kwani umbo liko hapa kila wakati. Upotovu unakuja, tunajipoteza wenyewe kwenye akili. Unajua ambapo unaona picha ambazo hazigusiki akilini. Kwa hivyo jiunge na sisi www.destiny.co.za au jiunge na sisi kwenye Equalmoney System, kwa sababu mambo hayatabadilika. Nia ama njia zote zimejaribiwa. Kuna wale wamejaribu uhuru, wamepigania uhuru, wamepigania mabadiliko, lakini taratibu ni zile zile. Kwa hivyo wanaoingia uongozini wanafuata zile zile taratibu. Kwa hivyo hata uangalie vile watu wana nia ya kubadilisha hali ya maisha yao, umasikini, ukosefu wa kazi, ukosefu wa nyumba, maji machafu, wa takataka, mazingira, kuharibu, kuchinja wanyama ili tutafute pesa. Pesa tu ndio zimekuwa ndio msingi wa mambo yaliyo hapa. Ndipo maana tunatoa maoni ya kuwa kila mtu apate pesa kutoka azaliwe mpaka afe, ndipo tuache umaana sana wa pesa, kwa sababu hicho ndio kitu kimoja ambacho kila mtu ulimwenguni anakitafuta, na wale wanazo wanajaribu kuzikinga, na wale hawana wanajaribu kutafuta. Ndipo maana kuna majela, kuna hospitali, kuna magonjwa, kuna aina nyingi ya mambo yanayoendelea hapa ambayo tumezubaishwa na vipindi vya televisheni na tumezubaishwa na vipindi vya michezo na mambo mengi ambayo